Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Joseph Mlai, ni mshirika wa mahali hapa. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu. Toka nimeanza kumwomba Mungu anionyeshe madhabahu sahihi, na Mungu akanionyesha madhabahu sahihi, kwa kweli nimemwona Mungu kwa kiwango kikubwa sana sana sana.
Amen.
Ilikuwa mwaka 2020 baada ya kuhudhuria katika madhabahu hii. 2021 baba wakati anapita anaombea watu, akanigusa, nilikuwa nimekaa kwenye kiti, akaniambia naona kupandishwa kwako cheo. Mimi nikapokea. Haikupita wiki mbili nikapata nafasi ya kuwa mhudumu kama shemasi. Ndani ya siku tatu nikaletewa barua ya kupandishwa cheo.
Amen. Amen. Mr. and Mrs. Mlai, they're standing here to glorify God for what the man of God prophesied to him in the year of 2021. He was in the service that day, and the man of God as was ministering, and he prophesied to him that I see you being elevated in your work position. And the true, after 2 weeks, he was elevated. He received a letter that was from his workplace, and he was elevated. Amen.
Kwa kweli nilifurahi, nikamshukuru Mungu sana. Nikasema lazima nijitahidi nimuone baba, nimshuhudie ili alilokuwa amenitabiria. Nilibahatika kumuona, na wakati najiandaa kwenda kwenye mafunzo nilimuona akaniambia yamekwisha, kila kitu kimekwisha.
Amen. As he was about to face a train before the new position that he was given at workplace, he met the man of God, and as the man of God prayed on him, and they told him all is well.
Kwa kweli namshukuru Mungu, nilipofika chuoni tena nilipata kibali cha kuwa rais wa wanafunzi. Kuongoza watu 1200 kwa wakati mmoja sio rahisi, lakini namshukuru Mungu kwa kweli nilipata kibali hicho.
Amen. So he saw the grace of God as he was facing the train. He was chosen to be the leader of all the students that attended on that train.
Ushuhuda wangu mwingine, kuna kipindi mliniona nimekuja hapa nilikuwa nimefunga POP. Nilipata shambulizi nikiwa nyumbani kwangu tu, nilijikwaa kama hapa, nizulia tu, lakini nikajikwaa, nikagonga kwenye kochi, nikavunjika kidole hichi cha mwisho cha mkono mguu wa kulia. Nikapata maumivu, mimi nikajua labda nimetenguka, nikawa najichuachua, lakini baada ya kama wiki mbili nikasema ngoja niende hospitali. Kwenda kupiga x-ray kikakuta kimevunjika pamoja na fracture hapa kwenye joint. Basi nikafunga POP, nikakaa nyumbani kama wiki mbili, nikaja wiki ya tatu baba aliniona hapa, akaniuliza nini, nikamweleza, akaniombea. Alivyoniombea kesho yake, imekuwa siku ya Jumatano ya matamko, kesho yake Alhamisi kuna roho inanishuhudia toa hiyo POP. Namwambia mke wangu mimi nataka nitoe POP, akaniambia hapana. Naambia nataka nitoe POP. Basi nikaingia bafuni kuoga, nikachukua ndoo kubwa ya maji nikaloweka mguu. Nikaloweka mguu ule POP ulivyolainika, nikachukua wembe nikatoa, nikakata. Nikaanza kugusa kile kidole, mbona sisikii tena maumivu wala nini. Nikamshukuru Mungu sana sana, nikajua alikuwa ni adui.
Amen. His second testimony is he had a little accident. He stumbled in his leg. And after some days, he went to the hospital and they told him that his last toes on his leg was broken and he had another problem on his heel. But after 2 weeks, he came to church because he had a bandage. He came to church and the man of God saw him and he prayed on him. It was on a Wednesday, the day of declaration. On the second day, when he was at home, he felt like removing the bandage. And when he did so, he found out the pain was gone. Amen.
Ushuhuda wangu wa tatu, nilipata tatizo kazini. Sehemu niliyokuwepo nilikaa nao muda mrefu na nikaaminika mpaka ikafika mahali sasa nadhani adui aliingilia, nikaondolewa kwenye ile ofisi, nikapelekwa ofisi nyingine, nikaongoze watu ambao ndo kwanza wameanza kazi lakini tayari wamepewa kibali, yani mimi kama kwenda kuwasikiliza. Wakati nakuja kwenye matamko, baba kuna kipindi alisema kwamba kuna watu naona wanapata shida kazini lakini Mungu anaenda kuwafungua. Nikawa nimeshikilia sana lile neno na kumshukuru Mungu. Siku ya siku sasa makao makuu akapiga simu wakinitafuta, nikawaambia mimi ile ofisi nimeshahama. Wakaniambia kwa nini? Sikuwapa jibu, wakaniambia kata simu. Nilipokata simu baada ya dakika 5 nikawa natafutwa na bosi wangu wa hapa sasa.
Akanitafuta kama mara tatu sikupokea. Akaja bosi wa pili akanitafuta kama mara tatu sikupokea. Nikajua tu tayari ni issue ni ile ile. Nilikuwa najiandaa kuja kwenye matamko, nimeshapanda basi nitoke Moshi kuja Arusha. Nikasema ngoja sasa nishuke kwenye basi nisikilizie. Baadaye nikatafuta, nikaambiwa unatafutwa na bosi. Basi nikarudi nikaambiwa bwana, umeambiwa urudi kwenye ile ile nafasi yako ya zamani. Kwa kweli nikamshukuru Mungu sana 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 sana.
Amen. And also he glorified God for his work because he remember one day the man of God was ministering and he said, I see people that have some struggles in their working places, but God is going to do something. And truly he had a problem on his working places. He was shifted from one place to the other, but it was not okay. Something happened that it was a bit of conflict, but he was taken out of the place. But when the man of God prayed about those kind of people, also God did something for him, because now as he stand here glorifying God, is that he have put it back to the place that he used to be before.
Kwa kweli na kila sababu ya kumshukuru Mungu, na mimi napenda tu kutoa ushauri kwa washirika wenzangu, tumtumaini Mungu. Unajua tunapoambiwa tuje Jumatano kwenye matamko au labda tufunge tufanye nini, ukitii sio unamtii baba, unamtii Mungu, na Mungu anafungua njia zako. Mimi nimemwona Mungu sana akifungua njia zangu. Nilikuwa na vifungo vingi, lakini namshukuru Mungu vimefunguka kwa 100% nzima. Nina amani ya kutosha, nina amani na familia yangu, nina amani na watoto wangu. Hata sasa hivi kazini nina amani ya kutosha, na bado nimepata kibali cha kila Jumatano ninakuwa napata kibali cha kuja madhabahuni kwake, kuja kumshukuru Mungu, kwa sababu tayari Mungu ameshanitendea yale ambayo nilikuwa namuomba kila wakati. Kwa hiyo napenda kuwasihi washirika wenzangu, tumtumaini Mungu, tufuate yale ambayo Mungu anayatoa kupitia Baba.
Amen. That is his advice to the church, that we should be obedient to whatever the man of God be instructed by God to bring to us. Let's do it all. When he said, let's come on Wednesday, let's all attend. Because of that, because of being obedient, I will see the hand of God protecting him in every side.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Norin, ni mke wa Joseph. Niko hapa kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo ametutendea katika familia yetu. Nakumbuka wakati tunahangaika kutafuta madhabahu, tukaja kwenye hii madhabahu tukiwa Ngaramtoni, nilitoaga ushuhuda. Nilikuwa natoa maji sehemu za siri kwa muda miaka 4 nikihangaika. Nilimshuhudia Mungu. Baada ya kukanyaga madhabahu ya Vuka Yordan, nilipokea uponyaji, yale maji yakakauka kabisa.
Amen. She also glorifying God. She remember the first time she stepped here, she had a problem. Water was coming out of her private party for 4 years. But immediately she stepped on this altar, God healed her. Though she have testified once, but she's here once again giving glory to God.
Namshukuru Mungu kwa sababu kila wakati unaposikia sauti ya Mungu na kutii, Mungu anatenda. Namshukuru Mungu pia tuna mtoto wetu mkubwa ambaye alimaliza chuo mwaka jana Mzumbe. Mungu akamjalia baada ya muda hakukaa, baada kutoka tu chuo alipata kazi. Kamshukuru Mungu sana baada ya kuja kutoa sadaka kumshukuru Mungu. Baadaye baba alikuja akatoa somo la kwamba kukomboa uzao wa kwanza. Tulikubaliana na mume wangu, nikaingia maombi, nikaja kumtoa mtoto wangu Limbuko kwa mzaliwa wa kwanza wa tumbo langu. Baadaye mtoto wangu kuna mahali alikuwa amefanya interview, ile interview ikawa hakufanikiwa. Lakini baada ya kutoa ile sadaka tu kutoka hapa, kesho yake alinipigia simu akaambiwa ameitwa, amepata kazi nzuri sana.
Amen. Another testimony, she's glorifying God for her daughter that's finished university back in Dar es Salaam, and she couldn't find a good job. She was going in several interviews, but she remembered that the man of God taught us of bringing our first fruit to God and submit them to the Lord. And then she fasted and asked God of the offering, and immediately she did so, the daughter got a very good job. So she's here to give glory to God. Amen.
Yaani kazi aliyoipata ile alikuwa anafanya mwanzo ni mshahara mara 3 ambayo ameipata sasa hivi, na kazi aliyoipata anafanya kazi UN. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Amen. She had a good job. It pays 3 times of what she used to receive of her first job, and now she's working with the UN. We give glory to God for that.
Kwa kweli tuna furaha sana kwenye familia yetu.
Yaani sisi tumekuwa ni watoto wachanga kama vile ndo tunaanza ndoa yetu. Mungu ametutendea, ni mambo mengi sana Mungu ametutendea, hatuwezi kushuhudia yote.
Amen. They are very happy and they rejoice in their marriage. They give glory to God. They cannot say all, but they're here to glorify God.
Tunawashukuru sana washirika wa Vuka Yordan. Tunaomba jamani mumsikilize Mungu. Baba anapoongea hapa ukatii, hakika utamuona Mungu. Sisi tumemtii Mungu, yaani sisi tumekuwa kama tunawekeana sheria mimi na mume wangu. Nikikosekana mimi lazima yeye awepo. Haijalishi tumebanwa namna gani. Hata kama ni kazi za kanisa, tunakuja kwa sababu tunajua Mungu ametutendea nini na tunataka Mungu atupanue zaidi. Tumsikilize Mungu kwenye madhabahu hii. Amen.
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 Amen. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa yale ambayo ametenda. Tuwape makofi kabisa.
God bless you so much.